Mradi wa Feed the Future Tanzania Advancing Youth wameweza kunisaidia mimi kunipeleka katika mikutano mbalimbali, maonyesho, na nilifanikiwa kuhudhuria kongamano la Marekani. Lilikuwa ni kongamano la fursa za kiuchumi kwa vijana, ambao kongamano hilo limeweza kunifanya mimi kuweza kuwa na mtazamo mpya. Nimeweza kujifunza vitu vingi hasa katika vijana nilioweza kukutana nao na katika watu mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti. Na kikubwa imeweza kunisaidia mimi kuweza kupata mteja ambaye napeleka tani 15 kwa wiki. Hayo ni mafanikio makubwa ambayo mimi najivunia mradi wa Inua Vijana, na ndio maana mimi mwenyewe pia nipo kipaumbele katika kuwawezesha vijana wenzangu kwa kile kitu ambacho nimeweza kukipata kupitia mradi huu.
Kwanza nilikuwa sijishughulishi na kazi yoyote zaidi ya ukulima, kuwasaidia wazazi wangu, na nilikuwa na watoto wawili au watoto wote, nilikuwa siishi na mume, nimezalia nyumbani, na akili kweli ilikuwa imedumaa. Lakini baada ya mradi ulivyonifikia Feed the Future Advanced Youth Inua Vijana, nikaenda kupata mafunzo. Kwanza tulianza ya ujasiriamali na pia nikapata usindikaji wa asali na mafunzo jumla ya ulinaji wa asali. Nikaweza kupata fedha ambazo nikaweza kujenga nyumba, nikaweza kuwasomesha watoto wangu, nikaweza kuwasogeza hadi vijana wenzangu pale ambapo nimefikia mimi.
Nimebahatika kupata mafunzo ya ujasiriamali, uongozi pamoja na stadi za maisha na afya ya uzazi. Kabla ya mradi nilikuwa ni mtu ambaye sijitambui mimi ni nani na ninatakiwa nifanye nini, lakini baada ya kupata mafunzo nimekuwa ni mtu wa tofauti sana.
Kwa sasa tunadili na vitu vingi ambavyo vimetufanya tuongeze kipato. Tunaunga viazi lishe kwa kutumia viazi lishe vya njano, pia tuna tangawizi ya unga, soya tea, pia tuna mafuta ambayo yanatumia asali na mlonge.
Tangia nimepata mafunzo kuna vitu ambavyo nimebadilika, kwa sababu kama kijana unahitajika, lazima changing inaanza na wewe ndipo inafuata mwingine. Kwa hiyo ni jinsi gani unaweza kuchange mindset yako. Kitu cha citizen journalism kilinifanya mimi kujiona kwamba ni wa pekee, na ndio maana nilipata run up ya youth journalism ya 2019. Kwa hiyo imenitoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nimo katika kikundi cha Umoja Wetu katika mradi wa Feed the Future. Nikaingia katika kikundi ndo nikakopa mwenyewe 250,000 nikanunua cherehani, ndo sasa hivi nipo na cherehani tatu na nao wanafunzi nafundisha.
Ile shirika kwanza naishukuru sana jamani kwa kutupa njia, maana tulikuwa tuko gizani kabisa, lakini sasa tumepewa mwongozo. Kwa mwezi mimi sikosi milioni 1, yani naweka nao kuanzia milioni 1. Kwa biashara zangu hizi nafanya mzunguko, kwa sababu nimejengewa uwezo wa biashara nyingi kufanya, kubuni wazo la biashara pia. Na pia jambo jingine tena nikaringia kama mimi ni kijana nimeweza kumiliki mpaka nyumba sasa. Lakini sasa hivi duka langu nimeliboresha sasa hivi, na duka vitu vingi tunauza, mle mafuta, mchele. Kwa hiyo nilikuwa sasa hivi kidogo mafanikio yamekuja makubwa sana. Kumbe ile shirika kama lingekuja tu kwetu sisi kama vijana tukapoa pesa tu ili tungetumia, tungebakia kuwa maskini. Lakini sasa hivi nakujengea uwezo, nakuchukua hapa na kupeleka Sabasaba. Sabasaba kuna watu tele kule wajasiriamali walioendelea kimataifa. Asina sisi naamini na sisi tutafikia paa kimataifa sasa hivi.